Tayari.
Tuanze. Sisi ni wana wa Israeli tunaotakiwa kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao ni mnaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Na ujumbe wetu unahusu toba, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi. Usiwe kama wale watu wa Uturuki. Mungu amewaonyesha kwamba yeye akitokea au watu wanakwambia kwamba he cut through the part, kwamba Mungu alishow up in the middle of the part and the part got cut in the middle. Kwa hiyo huyo ndio Mungu wa hukumu. Kilichotokea kule Uturuki, hiyo ni hukumu ya Mungu. Kwa hiyo tupo hapa kukuambia utubu kabla na wewe hujakutana na Bwana Pepsi, sababu siku hizi namna za kufa zimekuwa nyingi. Unaweza ukawa unakimbia magonjwa kama ukimwi ukapata ajali. Unaweza ukawa unakimbia magonjwa kama pressure ukaangukiwa na kontena. Kwa hiyo tupo hapa kukuambia utubu, kwa sababu hizi siku tunazoishi ni siku za hatari. Unaweza ukaenda kwa Mwamposa kupaka mafuta, ile unatoka tu ukakutana na bajaji hapa. Unaona? Kwa hiyo swala la msingi ni kutubu. Message iliyopo kwenye Biblia inahusiana na toba, mambo mengine yote ndio yanafuata. Na toba maana yake ni kugeuka, inatokana na neno la Kigiriki metanoia. Kwa Kiingereza wanasema unatakiwa urepent. Kurepent ni kuturn back. Unaona, una repent na una turn back. Una turn back kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye njia zako za dhambi. Kama wewe ni mchawi, sababu hapa kuna watu wengine wanatuangalia hapa ni wachawi. Kama wewe ni mchawi, unaacha uchawi. Kama wewe unazini, unatoa mimba, umetoa mimba hii ya 800, uache. Unaona, kama wewe unatembea na wake za watu, unajiuza hapa jioni, usiku hapa, unatakiwa uache. Usipoacha utakutana na Bwana Pepsi. Bwana Pepsi ni nani? Bwana Pepsi ni Mungu. Kama wale watu wa Uturuki. Wale watu wa Uturuki wamekutana na heavy judgment. Unaona? Na huyo aliyefanya hivyo ni Mungu wa Israeli anayeitwa Yahawa, inayemaanisha aliyeko, sio Yehova wala Yawe, anaitwa Yahawa. Hiyo unaenda kwenye kitu tunaita Tetragrammaton. Kwenye Tetragrammaton hakuna Yawe wala hakuna Yehova, anaitwa Yahawa. Na mwanawe wa pekee anaitwa Yahawa Shai, ambaye mnamuita Yesu Kristo bila kujua. Kwa hiyo unatakiwa utubu. Swala la kutubu halina kanisa, swala la kutubu halina ukoo. Maana kuna watu wengine kwa mfano kama hapa Mbeya wamejifanya wao ndio ukoo wa wachungaji. Alafu unakuta ukoo wa wachungaji ndio lipumbavu la kulala la kutubu. Kwani ni siri? Watoto wa wachungaji ndio wapumbavu kuzidi watu wote. Watoto wa wachungaji ndio wanavuta bangi. Watoto wa wachungaji ndio wanatembea na waumini. Watoto wa wachungaji ndio yaani kwaya pale ashatembea na kila mtu kwenye kwaya. Unaona? Kwa hiyo utubu, umrudie muumba wako. Unaona? Na swala la kutubu ni swala la mtu binafsi, alafu pia ni swala la kitaifa. Unaona? Unatakiwa utubu wewe kama mwana wa Israeli, sio utubu wewe kama Mpentekoste au utubu wewe kama Mwadventisti wa Sabato. Leo wanakuambia kama siku ya Bwana ni Jumamosi. Siku nani anakuambia siku ya Bwana ni Jumamosi? Siku ya Bwana sio Jumamosi wala Jumapili. Siku ya Bwana unaijua kwa kuangalia mwandamo wa mwezi. Unaona? Hem, soma, nenda kwa nani Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 3. Na huko sasa
Let me shift.
Kaka, joto ni kali.
itakuwa naumwa.
Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Umeona maswali?
Nasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
Maswali nimeona hii.
Anakwambia tubuni mrejee. Unaona? Sio tubu alafu ukitenda dhambi tena unatubu. Utubu alafu urejee. Unaona? Na kwa mfano ukitubu Sababu sisi sio hatuko kamili, ukatenda dhambi. Unapoenda kwa Mungu kuomba, unaomba msamaha au tubu tena. Unaona? Kwa sababu kutubu ni process. Ndio maana Biblia imekwambia unatubu alafu unarejea. Unatubu alafu unageuka. Unaona? Anakwambia kwa Kiingereza, anakwambia repent and be converted. Unaona? Unatubu alafu unabadilika. Unaona hiyo?
Zipate kuja nyakati za kukurubishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yahawashai mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea toba. Ngoja nisome kwa Kiingereza huko ni wapi? Anakwambia hii ni Acts au Matendo ya Mitume 3:19. Anakwambia repent therefore and be converted. Hiyo ndio point ya msingi hapo. That your sin may be blotted out when the time of refreshing shall come from the presence of the Lord Yahweh Hashem Yahushai, and he shall send Yahweh Hamashiach, which before was preached unto you. Anakwambia whom the heaven must receive until the time of restitution of all things. Ndio maana hapo najua ilikuwa haiongelei mataifa au ilikuwa haiongelei kila mtu. Unaona? Unapokuwa unasoma Biblia unatakiwa uwe unafuata kana popcorn si popcorn.
Mashine
Unapokuwa unaongelea au unapokuwa unasoma Biblia, unapokuwa unajifunza kuhusu Biblia, sio precept, unatakiwa uelewe mzizi wa neno. Yaani kwanza unatakiwa usome Biblia, sio precept upon precept. Unatakiwa usome neno kwa neno. Unatakiwa usome punctuation kwa punctuation, sio unasoma kama unasoma novel tu. Unasoma punctuation kwa punctuation, neno kwa neno. Unaona koma kwa koma. Kwa sababu unaweza kukuta mstari mmoja unaongelea topic kama tatu. Wewe umesoma lakini umepuuzia. Unaona? Unatakiwa uelewe neno kwa neno, kwa sababu sometimes unaweza kukuta imeongelea mataifa, kumbe mataifa walioongelewa pale ni wana wa Israeli, au mataifa walioongelewa pale ni mataifa halisi. Kwa hiyo hiyo ndio neno kwa neno, precept kwa precept. Hebu nenda kwenye nani hapo? Nenda kwenye Isaya 28 kuanzia mstari wa 8. Kwa hiyo huko akifungua nitarudia hapa, tuende neno kwa neno. Anakuambia repent therefore, koma, anakuambia and be converted. Unaona? Una turn back, una convert. Anakuambia that your sin may be blotted out and when the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Kwa hiyo the time of refreshing ndo huu muda tunaoishi. Unaona? Na hilo neno kuconvert inamaanisha kwamba wewe mwanzo ulikuwa unafuata njia fulani. Unaona? Ukaiacha ile njia. Kwa hiyo unatakiwa uconvert back ile njia uliyokuwa unafuata mwanzo. Unaona? Unaona?
geuke.
Ugeukie njia ulio hapo utaona hapa mbele tukiendelea kusoma. Anakuambia ndio ishaisend Yahweh ya Mashiach kwamba atamtuma Yesu Kristo which before was preached unto you. Kwa hiyo hapa ni mitume walikuwa wanaeneza injili, wanaongea na watu. Kwa hiyo Yahweh alikuwa preached wakati gani? Ili ndio ujue ilikuwa inaongelea sasa hivi. Yahweh alikuwa preached Preached nyuma huko. Eh? Eh? Alikuwa preached kwetu, yaani kwamba hii mada sio ngeni kwetu. Ni kwamba tu tulikuwa kama vile tuna amnesia, sasa tunaanza kukumbushiwa. Unaona? Wewe labda ulipata ajali, ukapata concussion pale na ka amnesia kadogo, kwa umesahau vitu. Eh? Sasa watu wanakupeleka kwenye mazingira uliokuwa unapendelea kwenu ili ufamiliarize ile memory yako ije. Unaona? Tunasema ile ndo trigger ya memory. Unaona unapoona hapa tunakuwekea hizi sign hapa. Hiyo ni trigger ya memory yako. Unaona? Ili ukumbuke. Kwa ndio hapa ndo anakwambia before was preached unto you. Kipindi gani? Kipindi kile Yahawashi alikuwa preached kwetu. Kwa hiyo tunarudia the same information. Anakwambia whom the heaven must receive until the time of restitution. The time of restitution. Na hilo neno restitution linatokana na neno kurestore. Mpaka ule muda ambapo Mungu atarestore urithi wetu kwetu, ambao ndio huu muda sasa. Unaona, kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei watu wote, hii ilikuwa inaongelea wana wa Israeli. Kwa hiyo mitume wakati wanaongea na wale watu waliokuwa wanaongea nao pale ni wana wa Israeli, kwa sababu wakati Yahawashi anakuja on the scene, wana wa Israeli tulikuwa tushapoteza tayari urithi wetu, our heritage. Unaona, tulikuwa tunaishi chini ya Warumi. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa sio time ya kurestore au sio time ambayo wana wa Israeli wangerudishiwa kila kitu. Hebu nenda kwenye Act 2:8 kwanza.
Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 8. Nasema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Nenda 1:8.
Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 8. Nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Soma 6.
Mstari wa 6, Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 6 nasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Kwa nisome kwa Kiingereza, anakwambia Act 1:6, anakwambia when they therefore were come together, they asked of him, saying, Yahawashi, will thou at this time restore again the kingdom of Israel? Kwa hiyo ilikuwa ni swali lile. Unaona? Kwa hiyo hili ilikuwa sio unani, unaona sasa hapo inathibitisha kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Eh? Kwa nini alirestore the kingdom of Israel? Kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatuna ufalme wetu, tulikuwa tunatawaliwa na Warumi. Unaona? Tulikuwa tunatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo ndio maana ukienda huku kwenye hiyo hiyo Matendo ya Mitume 3:21 nakwambia whom the heaven must receive until the time of restitution for all things. Kwa hiyo wakati Yahawashi alipofufuka, wanafunzi walipomuuliza lile swali, ule ulikuwa sio muda wa ufalme wa mbinguni kuja. Kwa hiyo ikabidi au tunasema kwamba kulikuwa kuna vitu bado havijatimia. Unaona? Kulikuwa kuna vitu bado havijatimia. Hebu nenda kwenye Thesalonike wa pili mstari wa pili.
Hiyo kuna vitu ambavyo vilitakiwa vitimie.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 2.
Kwa hiyo hapo ndio unapata lile neno patient. Uvumilivu unakuja na mateso.
Hii ni waraka wa
Unaona, uvumilivu unakuja na mateso. Unaona? Kwa hiyo taifa la Israeli kuna vitu lilikuwa linatakiwa lipitie ili mpaka tufike huo mstari wa Matendo ya Mitume 1:6 wa Yahawa shall restore back our kingdom utimie. Na hivyo vitu vichache ni kupoteza completely our heritage. Unaona? Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Warumi utaambiwa kabisa, ukisoma pale utaambiwa kwamba sisi tulikuwa a foolish nation. Unaona? Tulikuwa a foolish nation. A foolish nation kwa maana gani? Tulipoteza urithi wetu completely ili tuwe restored back. Unaona? Ili tuwe restored back to our heritage. Na hiyo ilianza taratibu taratibu. Ilianza kwanza na uvamizi wa Wayahudi kwa Warumi, tukapoteza kila kitu, ili litimie lile neno lililonenwa kwenye Kumbukumbu la Torati 33 kama sijakosea. Unaona? Biblia inakwambia itakuwa blotted, sio 33, inaweza ikawa ni 30 au 30 37. Yeye mpaka uwe na NIV. 32:28, fungua hapo. Hii ilikuwa ni through the process. Ndio ile unaambiwa kwamba nabii huwa zinachukua muda kutimia. Unatakiwa uende through the necessary process of time. Na ndio maana tunapoambia kwamba alama ya mnyama ipo karibu, ipo karibu kuwa fulfilled, hatumaanishi kwamba itakuwa ni kesho. Unaona? Kulikuwa kuna nabii nyingine zinatimia hapo hapo. Kwa mfano kama tukisema bwana wewe utakufa kesho, hiyo haihitaji time. Lakini ukiongelea swala la alama ya mnyama unahitaji infrastructure, ndio maana unahitaji time, unahitaji technology. Unaona? Mpaka waweze kuperfect technology. Kwa hiyo kuna prophecy nyingine zinachukua time. Hata hiyo prophecy ya sisi kusahau sisi ni kina nani, hilo sio swala la kesho. Unaamka kesho, unaamka kesho kama umeshasahau sisi ni kina nani. Inatakiwa hiyo ni generation after generation. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni prophecy ambayo ina take time. Kuna swala la muda kwenye prophecy. Na kwa mfano tunaposema kwamba vita ya tatu ya dunia itatokea, unaona? Kuna silaha ambazo zimeandikwa kwenye Biblia na hizo silaha zinahusisha technology. Kwa hiyo ilikuwa ni through the process of time. Unaona? Na civilization moja ije nyingine iende, kuwe na invention mbalimbali through trial and error mpaka waweze kufikia kwenye uwezo wa kuweza kusplit the atom, kutengeneza mabomu ya nyuklia ambayo ndio yanatakiwa yatumike kwenye vita ya tatu ya dunia. Na vita ya tatu ya dunia itakuja kwa Urusi kwenda kupigana na Marekani. Urusi wanatakiwa wawe na hiyo nguvu. Hiyo inachukua muda. Unaona? Unaona? Kwa mfano kama wale wako wanasema kwamba mwisho wa dunia utakuja 2020, je, 2020 Urusi alikuwa anaweza kuivamia Marekani? Swala ni jibu ni kwamba ni hapana. Kwa hiyo kuna nabii nyingine zinahitaji muda. Zinahitaji the process of time. Kwamba lile taifa, kwamba unapoenda kupigana vita unahitaji resources.
Na resources zikiwepo watu, ikiwepo natural resources, kuna kitu kinaitwa morale. Utakiwa uwe na the right people, wale majenero, kwa sababu wewe rais, kwa mfano kama Putin hawezi akacommand the army, kuna majenero anatakiwa awepo pale. Unaona? Na ukienda ukafuatilia historia ya Urusi, Urusi ni nchi ambayo Mungu alikuwa anaiandaa kwa huu muda ambao tunaishi sasa hivi. Unaona? Ukienda ukaangalia kabla ya vita ya kwanza ya dunia, vita ya kwanza ya dunia. Unaona, ukienda kabla ya vita ya kwanza ya dunia ile, kuna vita ambayo Urusi walipigana na Napoleon. Unaona? Mpaka ilifika sehemu Urusi wakawa wana, kwa Kiingereza tunasema wana face an existential threat. Kipindi cha Napoleon, kipindi cha Hitler, kipindi cha Cold War. Kwa hiyo Urusi wakawa na mentality kwamba sisi tusipokuwa imara, kuna siku tutakuja to cease to exist. Unaona? Kwa hiyo Mungu aka nini? Akasema akafanya nini? Na ule msemo unasema kwamba nimeona brother amefanya video, sijui ilikuwa ni taifa yake ile. Anakwambia upanga hauwi imara mpaka upitishwe kwenye moto. Na Urusi ni upanga wa Mungu. Kwa hiyo maisha ambayo Warusi wameishi kwenye historia yao sio historia nzuri sana. Warusi wana historia ya kuvamiwa tu muda wote. Kuvamiwa tu muda wote. Unaona? Lakini kila vita walikuwa wanashinda at the end of the time. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawajengea mentality au tunasema a war like mentality. Hiyo inachukua muda. Wanalisishana generation to generation. Unaona? Kwa hiyo prophecy nyingine zinachukua muda. Na hiyo ukirudi hapo kwenye hiyo swala la Mungu kurestore our kingdom, hilo linachukua muda. Kuna nabii zinatakiwa zitimie. Unaona kama hiyo nimekwambia 32 ngapi?
32, si tuanze 6. This is Deuteronomy 32 and 6. It's read. Is this the way you repay the Lord, you foolish and unwise people?
You foolish and unwise, ilikuwa hiyo inamaanisha kwamba hivi ndivyo mnamlipa Mungu nyie taifa jinga ambao ndio wana wa Israeli. Kwa nini wana wa Israeli wanaitwa ni taifa jinga? Kwa sababu walimsahau Mungu wao.
Is he not your father, your creator, who made you and formed you? Remember the days of old.
Anakwambia kumbuka siku za zamani. Na tuko hapa kukukumbusha siku za zamani, kukuambia kwamba yule Daudi unayemsoma kwenye Biblia aliyemuua Goliati, yule alikuwa ni babu yako, alikuwa anafanana na wewe. Unaona, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hao ndio babu zako. Babu yako sio Mkwawa. Unaona, Mkwawa hapo ni karibu, unaenda nyuma kabisa. Wale manabii walioandika Biblia hao ni babu zako. Tuendelee.
Consider the generations long past.
Consider the generation long past, kumbuka vizazi vya zamani ambao ndio nakukumbusha hapo sasa. Vizazi vya mitume na manabii.
Ask your father,
Waulizeni baba zenu, na baba zenu ni sisi tunaohubiri hapa.
and he will tell you, your elders, and they will explain to you.
Na wazee wenu watawaelezea. Sasa hiyo wazee sisi hatuna wazee tulionao sasa hivi ni wapumbavu. Wanawaza kunywa pombe. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Sira, Sira anakuambia sio kila mwenye mvi ana busara. Unaona kuna wengine wana mvi lakini busara hawana. Unaona? Ndio maana ministry za Mungu huwa zinakuwa set katika order fulani. Unaona? Tuendelee.
When the Most High gave the nations their inheritance, when he divided all mankind, he set up boundaries for the people according to the number of the sons of Israel.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu alipogawanya hii dunia akawapa mataifa urithi kulingana na idadi ya wana wa Israeli. Hiyo ikimaanisha kwamba mataifa wote ni urithi wa wana wa Israeli. Kama wewe unapomiliki hii simu, kwenye ufalme wa mbinguni wana wa Israeli watawamiliki mataifa wote kama unavyomiliki hii simu, na watafanya chochote wanachotaka kwa mataifa hao, kwa sababu mataifa Katika haya maisha na wao wametumiliki kama wanavyotaka wao. Unakuta Mchina naye anataka akutawale, Mzungu anataka akutawale, Mwafrika anataka akutawale. Kwa hiyo na wao kwenye ufalme wa mbinguni watawafanyia hivyo hivyo.
Verse 9. For the Lord's portion is his people,
Anakwambia fungu la Mungu ni watu wake ambao ni wana wa Israeli.
Jacob his allotted inheritance. In a desert land he found him,
In a desert land he found him. Hiyo inaenda tulipokuwa tunapita kwenye nani? Jangwani.
in a barren and howling waste. He shaded him and cared for him.
Hiyo inaweza ikaongelea jangwa kama jangwa, afu hiyo pia inaweza ikaongelea katika upande wa kiroho. Unaona, unapoongelea sehemu kama Marekani ambapo hakuna uelewa wala hofu ya Mungu yoyote, lile ni jangwa. Unaona? Kwa hiyo Mungu ametutafuta toka jangwani katika hii jamii tunayoishi, au watu wanakuambia the mad. Unaona, hili ni jangwa, sehemu ambapo hakuna hofu ya Mungu, sehemu ambapo unaambiwa fanya unachokitaka wewe. Sehemu ambapo inakwambia fanya ufanye unachojisikia, au wanakwambia you are the house of your own destiny.
Unachojisikia.
Kwa nini watu wa Uturuki hawajawa the house of your own destiny? Kwamba yani mtu anakwambia kwamba wewe ndio unaamua kesho yako iweje.
Your body is your right. Your body your right.
Wanakwambia kwamba kesho wewe ndio unaamua kesho yako iweje. Kama wewe una uwezo wa kuamua kesho yako iweje, kwa nini wale watu wa Uturuki hawajaweza kuamua kesho yao iweje? Mungu ndio anaamua kesho yako iweje. Na kesho yako, mimi nataka nikwambie kesho yako ni kifo. Hakuna tofauti na hapo.
He guarded him as the apple of his eye.
Alimtunza kama mboni ya jicho lake.
Verse 11. Like an eagle that stirs up its nest and hovers over its young, that spreads its wings to catch them and carries them aloft. The Lord alone led him, no foreign god was with him.
Anakwambia wakati Mungu anatuijia tulipokuwa Misri, anakwambia there was no strange god found in their mouth. Tulikuwa hatuabudu miungu mingine. Lakini tulipoingia jangwani tukaendelea kuishi, tukaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Verse 13. He made him ride on the heights of the land and fed him with the fruit of the field. He nourished him with the honey from the rock and with the oil from the fig plant.
Malizia tena.
Nimechoka tu. Mpaka mstari ngapi?
Napoteza topic tena tunaendelea.
28 tuanzie. They are a nation without sense. There is no discernment in them.
Anakwambia ni taifa ambalo hawana sense. Hakuna utambuzi.
If only they were wise and they would understand this and discern what their end will be. How could one man chase 1,000 or two put 10,000 to flight unless their rock has sold them, unless the Lord had given them up?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli. Moja kati ya baraka zao ilikuwa ni kwamba mtu mmoja kati yenu ataweza kufukuza watu 1,000. Na hiyo ilitokea kipindi Mfalme Daudi anatawala. Lakini ilifika sehemu wana wa Israeli wakasahau. Naona wakafikiri walifanya hayo mambo kwa nguvu zao.
Verse 31. For their rock is not like our rock, as even our enemies conceit.
Nikwambia usome 20.
I said I would scatter them and erase their name from human memory.
Na hiyo ndio ilikuwa point ya kwenda kwenye Kumbukumbu la Torati 32. Naona kutoka na lile swali ambalo mitume walimuuliza Yahawashai Kwamba turudishie ufalme wetu, kwa sababu walikuwa wanajua tu Masihi inampasa kuja afe afufuke, halafu awarudishie wana wa Israeli ufalme wao. Au kwa kifupi mitume karibu, au kwa kifupi mitume walikuwa wanajua kwamba Masihi atakapokuja ndio atakuwa mfalme wa Israeli, lakini hawakujua hilo swala linachukua time. Maana kuna mambo mengi sana yalitakiwa yatokee kabla hilo swala halijatimia. Unaona? Na kuna wana wa Israeli wengine ambao walizani kwamba Masihi haimpasi kufa. Ukienda kwa wale waliokuwa wanajiita nani wakuu wa sheria, unaona, na wanasheria wale waliokuwa wanatawala kipindi hicho Israeli. Kwa hiyo wao walikuwa wanadhani kwamba Masihi akija haimpasi kufa kabisa. Unaona? Lakini mitume walipokaa na Yesu wakaelewa kwamba imempasa kufa ili afufuke ndio atawale. Kwa hiyo alipofufuka tu wakamuuliza swali la kwanza, unaturudishia lini ufalme wetu sisi kama Wanaisraeli? Kwa hiyo hapo unatakiwa uelewe kwamba wokovu si kwa ajili ya kila mtu, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Unaona? Lakini na hapo bado hilo swala halikutokea kwa sababu kuna nabii nyingine zilitakiwa zitimie. Na nabii mojawapo ni sisi kupelekwa utumwani. Ndio maana tuliposoma Kumbukumbu la Torati 32:26 inakwambia kwamba nitawasambaza katika pande kune za dunia kupitia utumwa, na huko mtasahau nyinyi ni wakina nani. Unaona, ndio maana watu wengi wanapoambia kwamba nyinyi ni ndio wana wa Israeli wanasema kwa nini ilitokeaje sisi tukasahau kwamba sisi ni wana wa Israeli? Kwa sababu hiyo ni prophecy, kwamba hatuhitaji kusema maneno mengi, huo ni unabii, hayo ni mapenzi ya Mungu.
Kwanza wanacheka.
Unaona? Baada ya hapo sasa, unaona? Baada ya hapo sasa ndio unaenda kwenye Matendo ya Mitume 3:19 na kushuka chini, ambao alikuwa anaongelea the time of restitution, muda wa kurestore. Na unapoenda kwenye hilo neno kurestore, ukienda kwenye sheria, ndio maana unatakiwa uelewe sheria. Hauwezi ukaelewa Biblia pasipo kusoma sheria. Ndio maana Paulo alikuwa ni master wa maandiko, kwa sababu alikuwa anaielewa sheria. Kwa sababu sheria ndio fundamental ya uelewa wa Biblia, na sisi sio Wasabato hapa. Unaona? Ukitaka uelewe hilo neno restitution, unatakiwa uende ukasome kwenye sheria. Walikuwa wanafanya nini? Kwa mfano wewe ukimchukua mtu kuwa mateka, ulikuwa unatakiwa ufanye nini? Au kwa mfano wazungu walipotuchukua sisi kuwa mateka, si swala tu la kusema bwana sasa utumwa umeisha. Hiyo haipo kwenye Biblia. Kwamba wewe unapowachukua watu kuwapeleka mateka, kuna vitu unatakiwa ufanye kulingana na Biblia. Hiyo ndio tunaita restitution, una restore. Au kwa Kiingereza tunasema ni one acre and a mule. Unampa eka moja na punda wa kulima ile eka. Unaona, hiyo ndio una restore. Au wewe unapokuwa na mfanyakazi, wa ndani anafanya kazi miaka 6, ule wa saba tunaoita ni mwaka wa Jubilee. Ule ndio mwaka wa kurestore au tunasema restitution kwa Kiingereza. Unaona, unamlipa kulingana na alivyokuwa anakutumikia, alafu hautakiwi kuwa naye tena mpaka yeye aseme bwana, mimi nataka kuwa na wewe. Unaona? Unaona yule mfanyakazi wako mpaka aseme bwana, mimi nakupenda wewe kama bosi wangu, nataka niendelee kuwa na wewe. Ikifika ule mwaka wa Jubilee. Unaona? Kwa hiyo mtumwa wako akisema mimi nataka niendelee kuwa na wewe, kulikuwa kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Hiyo ndio tunaita restitution. Kwa hiyo hauwezi ukaelewa Biblia pasipokuwa na fundamentals za sheria. Na unapoongelea neno fundamental unaongelea misingi. Ndio maana wewe hauwezi ukaelewa advanced mathematics bila kuelewa basic mathematics. Unaona? Hauwezi ukaelewa wewe ukaenda Unataka ukasome hesabu za form 6, haujasoma hesabu za O level, au hujasoma physics ya huku, unataka ukarukia huku. Hiyo ndio tunaita basic au fundamental, au tunaita msingi, au msingi wa kuelewa Biblia ni sheria. Unaona? Kwa hiyo ukisoma Biblia vizuri, maandiko yalivyoambiwa, utumwa wa wana wa Israeli ulipitiliza viwango, kwa sababu wakati tunawatumikia wazungu kulikuwa hakuna mwaka wa Jubilee, kulikuwa hakuna restitution yoyote. Unaona? Kwa hiyo ndio maana namna pekee ambayo hili swala linaweza likawa ni swala la haki ni kwa wale waliotuchukua utumwani kuwapeleka utumwani. Hapo ndipo inakuja jino kwa jino, kwa sababu haya mambo yameenda mbele ya kuwa tu wewe ni mfanyakazi wa mtu. Unaona? Na Yesu alipokuwa anakuambia kwamba imeandikwa ni jino kwa jino, lakini hautakiwi kufanya hivyo, alikuwa hakuja kutengua sheria. Alisema hivyo kwa sababu wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa hawana nguvu ya wanatumia neno la Kiingereza kuenforce zile sheria. Walikuwa hawana nguvu za kuimplement zile sheria kwenye utawala wa Rumi. Ndio maana Biblia inakuambia Yahawashai au unayemuita Yesu bila kufahamu alikuwa ni master wa sheria. Ndio maana aliweza kutafuta namna ambao unaweza kwenda pembeni ya sheria bila kuvunja sheria, sababu yeye ndiyo Bwana wa sheria. Biblia inakuambia kwamba imeandikwa kwamba jino kwa jino, lakini nakwambia kwamba mtu akikupiga kofi la kushoto mgeuzie na la kulia. Hiyo ilikuwa haimaanishi amekuja kubadilisha sheria. Ilikuwa inamaanisha mtu akikupiga kofi la kushoto, tafuta namna sahihi kwa wakati huo ya kuweza kulishughulikia hilo jambo. Ndio maana yake hapo. Kwa sababu sasa hivi tunaishi kama watumwa. Ndio maana yake. Wewe sasa hivi unaishi kwenye utawala wa mzungu. Mzungu amekuja kukuibia gesi yako, unataka ukapigane na mzungu, utamweza sasa ngapi? Unaona? Hapo sasa ndio linakuja swala la kusubiri, subira ya ukombozi wetu, kwa sababu ukombozi wetu hauji kesho, kwamba leo tumehubiri kesho tunakombolewa. Hapana. Yeah? Ndio maana ukienda kusoma Biblia tena inakwambia ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Au anakwambia kwamba ufalme wa mbinguni hauji kwa kuchunguza. Unaona, tazama huu hapa, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu unapoongelea ufalme au unapoongelea utawala unaongelea watu. Unaona, unapoongelea utawala hauongelei majengo au hauongelei ardhi. Unaona, unapoongelea utawala unaongelea lesi ya watu. Kwa mfano kama sasa hivi unayeongelea nani anayetawala sasa hivi, ni lesi gani ambayo iko in charge? Wazungu. Wazungu wanaweza wakwambia uruke hapa uende huku kakae huku na utafanya wanavyotaka. Unaona? Kwa hiyo watu fulani wanapokuwa wanaandaliwa kutawala, hilo swala linachukua muda. Hiyo inaitwa transition period, kutoka one kingdom to another kingdom. Huwa haitokei tu overnight kwamba mmeamka watu alafu kesho yake mko kwenye ufalme wa mbinguni, ambapo by the way ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo kuna muda, au wazungu wanakuambia time is a subset of prophecy. Unaenda kwa wale watu ambao umesoma seti shule ya msingi, umesoma seti alafu hujui hata kuitumia. Unaposema kwamba muda ni seti katika unabii, au neno jingine wanasema ni part and parcel. Ndio maana unabii unapotimia inakuwa history. Ukienda kwenye vita ya kwanza ya dunia, ule ulikuwa ni unabii, ilipotimia ikawa history.
Ukienda kwenye vita ya pili ya dunia, ule ulikuwa ni unabii, ilipotimia ikawa history. Ukienda kwenye vita ya tatu ya dunia ambayo inakuja, itatimia, itabaki kuwa history. Kwa hiyo ndio maana na unaposema history kuna neno muda ndani yake pale. Kuna time. Sio tu kuna muda, kuna wahusika. Kwa hiyo unapoangalia neno unabii huwa kuna muda ndani yake, kuna wahusika na kuna mahali utatokea wapi na kuna sifa gani. Kwa mfano unapoenda kuangalia vita ya tatu ya dunia kwenye Biblia imekwambia itakuwa ni vita ya nuclear au watu wanasema vita ya Armageddon. Itatokea wapi? Wakina nani watakuwa wanapigana na kwa sababu gani? Na itatokea muda gani? Unaona? Biblia imekwambia mwisho utakuja pale wana wa Israeli watakapojua kwamba wao ndio wana wa Israeli. Hapo ndio mwisho utakuja. Ndio maana sasa hivi unaona vita ya dunia inapamba moto. Hukumu ziko hivi, njaa kila mahali, mfumuko wa bei. Unaona teknolojia inakuwa. Ukienda kwenye kitabu cha Danieli inakwambia teknolojia itaongezeka. Sasa hivi hapa kuna watu hawawezi kutembea bila simu. Nilikuwa naomba usome nini?
Tulikuwa hiki ni kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 2.
Unaona?
Tasoma.
Na kipindi cha Paulo kuna watu walikuwa na shauku ya kuona haki inatendeka. Kama na wewe ulivyo na shauku ya kuona haki inatendeka. Wewe una maisha magumu kwa sababu ya wazungu. Hilo ndio kitu hataki kukwambia. Haki yako inatendekaje? Kwa sababu wewe ni dhaifu ukilinganisha na wazungu. Unaona? Watu wanakwambia kwamba Tanzania ni nchi huru. Mimi nataka nikwambie Tanzania sio nchi huru. Nchi huru hapa duniani ni Marekani tu. Nchi nyingine zote ni watumwa wa Marekani. Hata Uingereza sio huru, ije wewe Mtanzania. Waingereza, Marekani akimwambia Muingereza aruke, anauliza ni ruke umbali kiasi gani? Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17. Anakwambia yule kahaba alikuwa anamuendesha yule mnyama. Yule mnyama ilikuwa inaongelea EU au European Union. Yule kahaba pale ilikuwa inaongelea Marekani, anamuendesha vipi? Kwa kutumia policy, kwa kutumia sera. Sera za Marekani ndio sera za Ulaya. Marekani akisema tunapita huku, watu wa Ulaya hawawezi wakakataa. Mfano mzuri ni vita ya Ukraine. Kwenye vita ya Ukraine, Wajerumani hawataki kuwapa wa Ukraine silaha ili wapigane na Warusi, lakini Marekani anasema utafanya ninachokitaka. Kwa sababu huyo ndio kahaba anayemwendesha yule mnyama mwenye vichwa saba. Vichwa saba vile ilikuwa inaenda kwenye mataifa ya Ulaya yale saba. Tunasema the European Union. Unaona? Na sera za Marekani zitaipelekea Ulaya iingie kwenye vita na Urusi, vita ambayo haiwezi kukwepeka. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia. Unaona? Vile vile na maisha yako magumu wewe unayoishi yameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hapa nipo kukuambia kwamba Ulaya au Britain haipo huru, ije wewe hapa. Hem, soma hapo.
Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yahawashai Amashak.
Kwa sababu kuja kwake Yahawasha ya Mashiaka ndio ukombozi wetu. Hiyo ndio muda wa restitution. Unapoongelea restitution unaongelea kurestore. Ukienda kwenye sheria wanakuambia one acre and a mule. Au wanakuambia the year of jubilee, mwaka wa jubilee, mwaka wa ukombozi, mwaka wa sabato. Ndio maana ukienda kusoma kwenye lugha ya Kiingereza Sababu lugha inakupa uelewa, na lugha huwa zina level. Kuna lugha ya Kiingereza kwa juu, kuna lugha ya Kilatini, alafu kwa juu zaidi kuna lugha ya Kiebrania. Kwa mfano Mwingereza anapotaka kwenda likizo anakuambia ninaenda, I am going sabbatical. Anaenda kupumzika. Na ndio concept ya Jubilee, na ndio concept ya Mungu aliumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Hiyo ilikuwa ina symbolize the kingdom of heaven ambayo itakuwa ni eternal rest. Itakuwa ni sabato ya milele. Itakuwa ni sabato ya milele, ndio maana yake hapo. Unaona? Na ndio maana kuna the year of Jubilee. Kwa hiyo Mungu hakufanya tu haya mambo kwa kuamua kama bwana haya watumwa wao wanafanya kazi siku sita kwa miaka 6 afu wa saba wanatakiwa waachiliwe huru. Unaona haya mambo yapo kwenye sheria. Taratibu wa Mungu aliyouweka. Hebu tuendelee.
Na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
Usifadhaishe upesi hata kuiacha nia yako. Ilikuwa inaenda kwenye uvumilivu. Hilo neno uvumilivu linatokana na neno la Kiingereza passion. Passion. Patience. Patience. Sio passion. Sio passion. Patience. Hilo neno patience linaendana na neno humility. Wakati unasubiria unatakiwa uwe mpole. Ndio maana unapomuomba mtu hela anakuambia subiria, hapo ukaonyesha muhimu, anakuambia kuwa mpole. Ndio unapata neno humility. Hilo neno humility limetokana na neno humiliation. Bwana, wewe unapoenda kumuomba mtu hela umempigia magoti kwamba bwana, mimi nahitaji hela, sina hela ya kodi. Anakwambia subiri kesho jioni.
Au nenda urudi kesho asubuhi.
Nenda urudi kesho, mimi nipo kazini bwana. Hiyo ni humiliation. Ndio maana sisi tunapokuwa tunasubiria turudishiwe kila kitu kama wana wa Israeli, tunapitia humiliation. Tumeenda tumekuwa watumwa wa kila mtu hapa duniani. Wazungu wanakuja wanachukua gesi yako. Hiyo ndio hawakwambii. Kila siku una hasira, unaona? Maisha ni magumu na hauwezi ukafanya chochote.
Huwezi kufanya chochote.
Hiyo ndio tunaita humility. Unateseka, lakini unatakiwa uwe mpole mpaka atakapokuja Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Wachungaji watakuhubiria sana ukombozi na amani, lakini haipo kwa sababu unatawaliwa sasa hivi. Ndio kitu unatakiwa uelewe. Na unapoenda kwenye neno uhuru kwa Kiingereza tunasema sovereignty. Unaona? Tulipokuwa tunasoma O level, ulikuwa unaambiwa define sovereignty. Wanakuambia sijui ni nchi yenye mipaka sijui ya nini na bendera nini, hapana. Yeah?
The ability for a country to decide its
Sasa mimi nitakufundisha neno uhuru katika maneno marahisi ya kila siku unayopitia. Kwa mfano kama wewe ukawa mwanaume nyumbani kwako, lakini mshahara wako unasumbua. Unaona? Ukawa ni mwanaume una familia yako, lakini mshahara wako au kipato chako kinasumbua. Hivi mke wako atakunyenyekea? Hapo ndipo unapata kwa nini wanawake walikuwa wanaita wanaume zamani bwana wangu. Kwa sababu anayekulisha huyo ndio bwana wako. Huo ndio uhuru. Na ndio maana zamani mwanaume alikuwa na uwezo wa kufanya chochote ukasamehewa. Wazungu wanakuambia una get away with shit. Wanakuambia ukiwa na hela unaweza, unaona, wanakuambia kwamba ukiwa na hela unaweza kufanya vitu fulani kwa mke wako na asikukomalie sana. Lakini ukiwa hauna hela hata kukohoa tu hauwezi. Huo ndio uhuru. Kwa hiyo anayekulisha huyo ndio bwana wako au huyo ndio mtawala wako. Na hapa Tanzania tunalishwa na nani? Hapa Tanzania tunalishwa na wazungu. Kwa hiyo wewe unaniambiaje wewe uko huru na hauwezi kutengeneza chakula chako? Unaniambiaje uko huru hauwezi kujihudumia? Unaniambiaje uko huru unanunuliwa nguo na mtu?
Niambiaje huko huru huo mtumba uliovaa umetengenezwa UKU? Hakuna uhuru. Ndio maana sasa tunakuja kwenye hilo neno, anayekulisha ndio bwana wako. Kwa sababu wazungu wanatupa kila kitu, ndio maana wanaweza kutuambia mpitishe ushoga ndio tuwape misaada, kwa sababu hauko huru. Hilo neno huru ni neno tu, na uhuru wenyewe tuliopata ni unaona?
Sasa hatujui Nyerere alijaribu nini
Hapana, Nyerere hakujadili kitu chochote.
au alipewa maagizo gani?
Unaona, wakati tunapata uhuru sisi tulikuwa tunatawaliwa na Mwingereza. Kipindi hicho Waingereza walikuwa na makoloni mengi, lakini walikuwa wanapoteza nguvu. Aliyekuwa anapata nguvu ni Marekani, ambaye Marekani alikuwa hana koloni Afrika. Kwa hiyo wazungu Waingereza wakashindwa kuyahudumia makoloni yao yote, yalikuwa ni mengi. Unaona? Kwa hiyo wakaamua kuyaachia makoloni. Makoloni mengi ya Mwingereza kipindi hicho walikuwa wanatafuta ni nani amesoma kidogo hapa kwa hawa wajinga ili tumwachie nchi. Kwa hiyo akajitokeza Nyerere, ndio alikuwa amesoma. Akaitwa Nyerere, njoo tukuachie nchi. Sio kwamba alipigania uhuru. Unaona, hakupigania uhuru wote. Aliitwa kule Britain akaambiwa bwana njoo tukupe. Na yule sijui alikuwa ni gavana nani yule anaitwa. Akaambiwa njoo bwana mdogo, njoo tukupe nchi.
Richard Turnbull.
Alikuwa ni Richard Turnbull. Kwa hiyo ule uhuru tuliopewa na Waingereza ulikuja na vifungo. Ndio maana kwenye vita ya Kagera tulienda kupigana vita ambayo hatukutakiwa tupigane. Na ndio maana Watanzania ni maskini mpaka leo.
Kwa maana akaruhusu hata utumie vyama vingi.
Unaona?
Sasa
Unaona tulipofika kwenye vyama vingi au tunasema kwenye capitalism.
wananchi walipiga kura kwamba hawataki vyama vingi, lakini yeye akasema hapo lazima uweke tu, utaki au usitaki.
Kwa hiyo Tanzania sio nchi ambayo ni huru.
Hatukuamua kabisa sisi uwepo wa vyama vingi.
Au watu wanakwambia pan-Africanism, hakuna kitu hapo, ni kitu kilichokufa na kuoza.
Unaona Marekani kuna vyama vingi baba.
Wanakwambia pan-Africanism, kitu kimeoza hicho. Kwa mfano kama ukienda South Africa, South Africa kule hawana uhuru wale. So, unaonaga rais ni mweusi South Africa kwa sababu wanaopiga kula wengi ni weusi, wazungu ni wachache. Lakini walio na nani, walio na nguvu ni makaburu. Unaona?
Sasa huyo rais wao ndio anayemweka
Unaona? Unaona sheria zote zinazopitishwa bungeni South Africa zinapitishwa na makaburu. Ndio maana unaona wazulu ni maskini wa kutupwa ukienda South Africa pale. Unaona wazulu ni maskini wa kutupwa South Africa. Wanaishaga tu kuona majengo na magorofa ya South Africa, lakini hakuna kitu chochote. Kwa sababu anayetawala dunia sasa hivi hapa ni mzungu. Ndio maana madawa ya ukimwi yote anakuletea, madawa ya pressure yote anakuletea hapo. Anakulazimisha kupitisha policy ambazo wewe huzitaki. Kwa sababu hakuna nchi ya Afrika ambayo iko huru. Unaona, kama unanibishia kuwa na akili kidogo. Usiwe unakubali kila kitu unachoambiwa. Unaona? Nchi ambayo pekee ilitaka kuwa huru ni Libya tu. Unaona, Libya ndio walitaka kuwa huru kwa sababu walitaka kutengeneza hela yao ambayo ipo kwenye gold. Ndio maana unaona NATO asubuhi tu walitua majeshi pale wakamburuzi mbali Gaddafi. Kwa sababu Gaddafi ndio alikuwa anataka kuiweka Libya iwe huru.
true independence.
Hiyo ndio tunaita true independence, ambapo unaweza kutengeneza kila kitu cha kwako, sio tu kanga unaingiza mara Zambia, mara wapi. Wewe uko huru, uko huru nini? Na nchi ambayo hauwezi kupitisha sheria yako kuwalinda watoto wako. Kwa sababu wewe unapopitisha sheria ya ushoga inamaanisha watoto wako wako hatarini. Hauwezi kusema kitu chochote kwa sababu kila kitu unategemea kutoka Ulaya. Hiyo ndio kwa sababu hauko huru. Unaona? Na unapoendelea kuamka nyuma ya nyumba yako unakuta kanisa Katoliki, ujue bado tunatawaliwa. Au unakuta ugavana wanakuambia kwamba huyu ni balozi wa Marekani sijui nchini Tanzania.
Balozi
Huo ni utawala. Ukienda zamani kipindi cha nyuma cha historia hiyo walikuwa wanaita ni garrison. Unapoiteka nchi, ukienda kwenye ufalme fulani unapouteka unawatandika pale, alafu unaweka ugavana au unaweka ubalozi.
weka kiongozi hapo.
Au kwa mfano wewe unapokuwa labda upo Dar es Salaam, unaona, unapokuwa upo Dar es Salaam kwenu ni Mbeya, unaenda kwa shangazi yako pale ni ubalozini, kwa sababu pale hauna uhuru wa kufanya chochote. Wewe hautakiwi hata kushika remote. Ndio maana rais ya ubalozi, kwamba kuna ubalozi pale, wewe uko ubalozini, na wao wakakwambia kwamba na nyinyi wa Tanzania leteni ubalozi wenu Marekani. Lakini balozi wa Tanzania ushawahi kumsikia Marekani kule? Ila ameenda tu kula maisha pale na kukaa na kuangalia watoto wazuri wa kizungu kule, hakuna chochote anachofanya. Kwa hiyo kutawaliwa sio lazima mpaka watu wawe na majeshi hapa. Kutawaliwa unaweza kutawaliwa ideologically, kiidea. Unaona, wewe unapozaa mtoto lakini anafundishwa maadili na mzungu, wewe hapo utawaliwa. Anaanza kukuelekeza, mama bwana, wewe unapofanya hivi ni uongo huu, wewe. Watu siku hizi wanafanya hivi. Hizo ndio ideology. Kama ulikuwa hujui sasa. Au wewe unakuwa na mtoto anaanza kukwambia, wewe bwana baba, wewe ni mkale, wewe ni mpagani, wewe unatakiwa uende kanisani. Hiyo ni ideology. Unatawaliwa. Unaona? Hebu tuendelee kusoma hapo.
Mstari wa tatu, mstari wa pili, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Lazima tupitie maisha magumu ili kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Hapo ndipo unapata mfano wa Lazaro na tajiri, au wazungu wanaita the necessary evil, kwamba ni uovu ambao lazima utendeke ili vitu vizuri vije.
Mstari wa tatu, mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Usipokuja kwanza ule ukengeufu, kila mtu anataka kuwa shoga sasa hivi. Huo ndio ukengeufu. Watu wanabadilisha jinsia, huo ndio ukengeufu. Unaona? Unakuta nani wazungu ndio wanasema kwamba wao ndio wana wa Israeli na kila mtu hapa duniani.